Tuelekee nchini Tanzania ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hii leo imezuia matangazo ya moja kwa moja na uchapishaji wa taarifa za mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kufuatia maagizo ya mahakama kuu ya kulinda mashahidi wa kiraia. Hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga ameagiza upande wa mashtaka kurekebisha nyaraka za kesi ili kuficha utambulisho wa mashahidi, akisisitiza kuwa mtu yeyote ikiwemo vyombo vya habari atakayechapisha taarifa hizo bila kibali maalum atachukuliwa hatua za kisheria. Lissu ambaye ameendelea kusota rumande kwa zaidi ya miezi mitatu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini baada ya kudaiwa kutoa hotuba iliyohamasisha wananchi kuasi na kuvuruga uchaguzi wa urais na ubunge uliopangwa kufanyika Oktoba ya mwaka huu.
Uchezaji wa moja kwa moja au live streaming, utangazaji, usambazaji wa moja kwa moja mtandaoni au aina nyingine ya uenezaji wa moja kwa moja kwa umma, yaani ukijumuisha mitandao ya kijamii au matangazo ya video wakati wa committal proceedings hii, mahakama inavizuia hadi pale ambapo itakapotoa amri nyingineyo itakapotolewa na mahakama hii au mahakama kuu.